Kuna msemo unasema kwamba mpe mtu maua yake akiwa hai kwa sababu anaweza kuyanusa. Sasa hiki ndo kitu ambacho amekifanya BabaLevo kwa mtangazaji wa Clouds FM AdamMchomvu, ambapo kupitia peji yake BabaLevo ameweka picha ya Adam na kuandika, "To be open, mtu ambaye nilitamani kuwa kama yeye kwenye utangazaji ni AdamMchomvu. Amenisaidia sana, nimevaa viatu vyake sana, t-shirt zake sana. Mara kadhaa nilikuwa nikienda kwake nalia njaa ananipa hela. Kanisaidia sana. Naamini kuna siku nitakuwa mtangazaji mkubwa kama yeye. Mungu alimpa kipaji. Thanks AdamMchomvu." Hii ni posti ambayo imechukuliwa very positive na watu wengi sana ambao wanamfollow BabaLevo, wakimpongeza kwa kumpa mtu sifa zake, mpa mtu heshima zake wakati ambapo yuko hai. Comments ni nyingi sana hapa. Nimeona comment ya DJ Shiti, mchekeshaji kutoka Kenya, ameandika, "This is great BabaLevo. Mpe mtu maua yake akiwa hai bado anaweza yanusa." BabaLevo akamwambia yeah. Nimeona pia comment ya huyu anaitwa I am Jack Boy from Boston, ameandika, "Kwanza kile kipindi cha mgahawa kina maana gani? Mimi sijawahi kukielewa, hata stories za mgahawa huwa hazieleweki." Edok Mwembe naona alikuja kumjibu hapa akaandika kwamba siku ukiwa Jackman utaelewa, sasa hivi wewe ni Jack Boy huwezi kuelewa dogo. BabaLevo akamshukuru hapa Edok Mwembe, nisaidie kaka yangu. Huyu mwingine amekuja hapa kumwandikia kwamba wapeni kofia zao kabla haijawa too late. Waambieni wapendwa wenu mnaowapenda kabla hawajapoteza uwezo wa kuwasikia. Mimi nilipotelewa na mpendwa before nimwambie how much she meant to me. Asikwambie mtu, huo mzigo wa maneno niliyotaka kumwambia ndio ulikuwa unaniua. I felt so bad that she left before I tell her that she meant the world to me. Otherwise, long life to Adam. Mara nyingi watu wanaonekana wagumu kwa picha ya nje, ndio wana roho safi zaidi ukiwa karibu nao. I love this. Mwingine anaitwa Kibuyu ameandika, umeamka na hangover BabaLevo. Najua tena kuna watu wanakuja kumletea masihara. Au mwingine ameandika, katika watu wewe ni mtu BabaLevo, msifie mtu akiwa hai aone, sio mpaka afe. Anaitwa Sabra Cute. Sentano ameandika, ndo ujue tu watu wa Kigoma wako real. Huyu mwingine anaitwa Steven Kaunda ameandika, kwani wewe ni mtangazaji au mchekeshaji? Wamekuweka pale mgahawa ili watu wavunje mbavu, ila kama ni kutangaza hapana, hauna talent hiyo. Sija kukana ila nimeongea ukweli. Mwingine anaitwa Thedi 2022 ameandika, namkubali sana huyu mwamba, anaweza sana Adam. Hans ameandika, kaka huyo kwangu mimi ndiye mtangazaji namba 1 Afrika Mashariki, anajua sana, mimi ndiye shabiki yake namba 1, hakuna kama yeye. Mwingine ameandika, kwa umri uliofikia achana na habari za kwamba eti utakuwa mtangazaji mkubwa, eti wewe hapo ndo mwisho wako mzee, cha msingi anza tu kuitafuta pepo. Anaitwa Zigzag TZ. Adam 400 ameandika, huyu bwana Adam kwa kweli ni full kipaji, hainaga kufumbia hiyo, ukizingua fresh pia. Na nakumbuka kuna wakati alikufanyia interview, ulikuwa dalali wa magari nyumba huko Kigoma, unazipiga jomba, alikusupport kinoma na hana roho za kichawi huyo. Hata kwenye hip hop anasupport wengi, kuna wengine hata ngoma zao watu hawakudhania zitagongwa Clouds, lakini alisupport na album zao zikauzwa kinoma noma. Big up kwa Wajina. So ni baadhi ya watu ambao wanakuja kwenye sehemu ya comment hapa kwenye post hii ambayo BabaLevo ameiweka wakimwandikia maneno kama hayo. Anyway, hongera sana kwa BabaLevo kwa kuweza kusema ukweli na kumpa sifa zake mtu akiwa bado hai. Big shout out pia kwa AdamMchomvu aka Baba Johnny kwa kuweza kuwashika mkono watu kama BabaLevo. Najua pia ameplay part kubwa kwenye industry ya muziki kwa wasanii wengi sana wamepita kwenye mikono yake akiwa support kupitia platform ya Clouds. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.